Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Halmashauri ya Ulaya imeidhinisha mipango ya mageuzi ya Kiev. Halmashauri Kuu ya Ulaya imeidhinisha mipango ya mageuzi ya Ukraine inayohitajika ili kutoa fedha zaidi kutoka kwenye mpango wake wa msaada wa mabilioni ya euro. Halmashauri hiyo imetoa tathmini chanya mageuzi mapana ya Ukraine na mkakati wa uwekezaji kwa miaka 4 ijayo, hatua inayofungua njia kwa nchi hiyo iliyo chini ya uvamizi wa Urusi kupewa msaada kwa mara kwa mara. Nchi za Umoja wa Ulaya sasa zina mwezi mmoja kutoa idhini kwa mpango huo ambao utatoa hadi euro bilioni 1.89 kama ufadhili wa kabla hadi pale malipo ya kawaida yatakapoanza kutolewa. Mpango huo wa msaada wa Umoja wa Ulaya ulioidhinishwa Februari unatoa msaada wa euro bilioni 50 kwa kipindi cha miaka 4. Euro bilioni 33 kati ya hizi zitalipwa kama mikopo na zinazobaki zitatolewa kama ruzuku isiyohitaji kurejeshwa. Kiasi cha euro bilioni 4.5 zilizotolewa mapema mwishoni mwa Machi na uzingatiaji wa masharti ulipaswa kuangaliwa kabla ya fedha zaidi kutolewa. Vilevile Ukraine imewaomba kwa mara nyingine tena washirika wake kuipa mifumo ya ulinzi ili kuisaidia kujilinda dhidi ya mashambulizi ya angani kutoka Urusi iliyolenga mifumo yake ya nishati katika wiki za hivi karibuni. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba aliwaambia mkutano wa usalama kuhusu Ukraine kupitia video kwamba anachukua nafasi iliyopo kuwahimiza washirika wake wote kuchukua hatua za kijasiri na za kipekee kuipa nchi yake silaha. Mashambulizi ya droni na makombora ya Urusi dhidi ya Ukraine yamelenga miundombinu ya Kiev tangu mwezi Machi, hatua iliyoifanya Ukraine kuongeza wito wake kwa washirika wake wa kupata usaidizi wa mifumo ya kujilinda. Vilevile nikwambie, mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa amekitaja kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na jibu la makombora na ndege zisizo na rubani la Iran dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli kuwa ni msimamo wa kinafiki na hadaa wa nchi za Magharibi. Vasily Nebenzia amekosoa vikali mienendo ya kinafiki na ya udanganyifu ya Magharibi kuhusiana na masuala ya eneo la Magharibi mwa Asia wakati wa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kilichojadili jibu la adhabu la Iran kwa utawala wa Kizayuni. Mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kilichojadili shambulio la Iran la kulipiza kisasi dhidi ya Israeli ni onyesho la unafiki na mwenendo wa kindumakuwili na wa kuaibisha. Akiashiria hatua ya utawala wa Kizayuni wa Israeli ya kushambulia ubalozi mdogo wa kituo cha kidiplomasia cha Iran huko Damascus na hatua isiyofaa ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu uhalifu huo, Nebenzia amesema kuwa jibu la Iran halikufanyika bila sababu, bali limetokana na kutochukua hatua kwa Baraza la Usalama kuhusu uhalifu wa Israeli huko Damascus. Mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa amelitaja chimbuko la mivutano kwenye eneo la magharibi mwa Asia kuwa ni uvamizi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza na kutotekelezwa azimio la Baraza la Usalama la usitishaji vita kwenye eneo hilo. Wakati huo huo, Nebenzia ameutaka utawala wa Kizayuni kufuata mwenendo wa Iran ambayo haitaki kuzidisha hali ya mivutano na kuepuka matumizi ya nguvu kichochezi katika eneo la magharibi mwa Asia. Jumatatu Aprili 1, 2024, utawala wa Kizayuni wa Israeli ulishambulia sehemu ya ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus na kuwaua kigaidi washauri 7 wa kijeshi wa Iran. Vilevile maafisa wa Russia na idara ya kukabiliana na majanga ya kimaumbile wameeleza kuwa idadi ya nyumba zilizozama kutokana na mafuriko nchini humo imepindukia 15,000. Maafisa wa idara hiyo katika wizara ya Russia ya kushughulikia majanga ya dharura wameeleza kuwa maeneo ya makazi 193 katika majimbo 33 ya nchi hiyo yameathiriwa na mafuriko ya mto. Wameeleza kuwa idadi ya nyumba zilizozama sasa inafikia 15,641 na zaidi ya bustani 4,000 pia zimeathiriwa na mafuriko. Taarifa kutoka manispaa ya Kurgan imeeleza kuwa maji ya mafuriko yalikuwa yakielekea mjini na hivyo kupelekea kutolewa wito wa kuhamishwa kwa wananchi katika maeneo salama haraka iwezekanavyo. Tayari zoezi la uokoaji limeanza katika makazi 8 kwenye mkoa wa Tyumen ambapo hali ya hatari ilitangazwa kutokana na tishio la mafuriko. Gavana mkoa wa Tyumen Alexandre Moore amesema kuwa kiwango cha maji katika mto Ishim kinaweza kufikia mita 10. Itakumbukwa kuwa nyumba zaidi ya 2400 zilizama katikati ya jiji la Orsk katika mkoa wa Orenburg huko Russia baada ya bwawa la mto Ural kupasuka jioni ya tarehe 6 mwezi huu wa Aprili. Rais Putin wa Russia wiki iliyopita aliagiza serikali kuunda kamati maalum ya kushughulikia maafa ya mafuriko hayo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema atamuonya Rais Xi Jinping dhidi ya kile alichokitaja kutoa msaada wa kijeshi kwa Urusi.
Scholz na Xi wanatarajiwa kukutana siku ya Jumanne mjini Beijing. Katika mazungumzo yake ya hii leo yanatazamiwa kuvuta nadharia ya kimataifa kuhusu mzozo wa Ukraine ukiwa umeendelea kuwa changamoto kwa mataifa ya Ulaya. Kansela Scholz atatumia ziara hiyo pia kuzungumza na Rais Xi Jinping kuhusu uungaji mkono wa China katika uchumi wa Urusi kwenye kipindi cha miaka miwili baada ya Moscow kufanya uvamizi kamili nchini Ukraine. Kabla ya kuwasili nchini China, Kansela Scholz aliandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kwamba amefanya mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhusu mashambulizi makubwa ya anga ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati nchini Ukraine na kuendelea na msisitizo wake kuhusu mashambulizi makubwa ya anga ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati nchini Ukraine na kuendelea na msisitizo wake wa mara zote kwamba Berlin itaendelea kuiunga mkono Kiev bila kutetereka. Akiwa mjini Shanghai, ikiwa ni sehemu ya ziara yake kwenye chuo kikuu cha Tongji, kiongozi huyo amesema Urusi inaendesha vita vya ushindani dhidi ya Ukraine, lakini haipaswi kupata msaada ili kufanikiwa katika vita hivyo vilivyodumu kwa takriban miaka miwili sasa. Shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine sio suala linaloihusu Ulaya peke yake, sababu kadri itakavyoendelea kushambulia itazidi kuwa tishio kwa amani na usalama wa kila pahala katika sayari hii. Aliongeza kuwa kwa sababu hiyo atazungumza juu ya vita hivi ambavyo Urusi inaendesha dhidi ya Ukraine, na anasisitiza kwamba hakuna anayepaswa kuisaidia Urusi ili kufanikiwa. Tangu Urusi ilipofanya uvamizi kamili nchini Ukraine mnamo Februari 2022, China ambaye ni mshirika wa karibu wa Moscow alikataa kukosoa uchokozi huo hadharani. Beijing imeendelea kuimarisha mahusiano yake ya kibiashara na Moscow, na mataifa hayo mawili yanafanya luteka za pamoja za kijeshi. Juma lililopita Marekani iligundua kuwa China imeongeza mauzo yake ya zana mbalimbali kwa Urusi ili kuisaidia katika operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Aidha, Scholz alionyesha wasiwasi wake juu ya uvamizi wa China dhidi ya Taiwan, kisiwa kinachojitawala ambacho Beijing inasema ni sehemu ya himaya yake. Kando na masuala ya siasa na diplomasia, Kansela Scholz ametolea mwito wa kuwepo na ushindani wa haki katika masuala ya kibiashara na China, huku akionya juu ya utupaji wa taka na uzalishaji uliopitiliza wa bidhaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.